Oya, kwa taarifa za ndani hapa ndio anakaa nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Soni? Bwana mwenyeji maeneo haya, mwenyeji.
Eh, mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Eh, ndio hapo hapo anaishi anapoishi Whozu Kibaba.
Ndio hapa, basi nenda, nenda Chibaba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe shwari, kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndio kwangu. Vipi yupo nani Whozu?
Mbona?
Eh?
Mbona?
Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua bro.
Sasa Whozu yupo?
Umempigia simu.
Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Eh. Walosema Whozu analelewa wako wapi? Walosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu, acha kumpigia.
Ngoja.
Nisikilize, usimpigie simu. Tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza basi nimpigie simu.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia. Kama alikuwa anajipanga imekula kwake. Tulia, tusubiri nje. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda huko. Nenda kule. Nenda kule fasta fasta. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, naona picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia ndugu wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona anakuja?
Yuko wapi? Anarekodi wewe, tulia.
Mbona
Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Whozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Ah ah, tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite basi.
Umuite wa nini?
Huko chumbani kufanya nini?
Umuite wa nini?
Oa, bwana.
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Ah, mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Ah, Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Ah, kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Ah, nikaangalie chumba, tukakione chumba. Eh? Ah, sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe huko. Hakuna watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe una kwako. Kule unafuata nini? Kule unafuata nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi, utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Ah, sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Imani leo sasa taratibu mama.
Ah, sasa hii ndio najua kisa kwa nimefanya kosa gani? Wewe kisa gani? Mbona unakuja? Mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini kwa tunapiga picha. Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio maana wanaenda
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nilikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uembea. Mbona uvaka? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga.
naenda msikio naenda Mbeya.
Twende chumbani. Ndugu yangu kwanza mjengo.
Ah, ndio chumbani kwangu bwana, mambo ya chumbani.
Una demu. Una demu.
Ah ah, so so
Una demu. Una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua.
zingua.
Ndio maana unaenda kwa Wema. Nazungumza kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli usemwe. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
Sasa nazingua.
Sasa kwa Wema unafutaga nini?
Oa.
Ah, acha kulikodi, mwache na rekodi. Hiyo kulikodi usinizuie wewe.
Mwijaku nikwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nyamaza.
Bwana wewe mamruhusu vipi?
Ah, sasa wewe kwako mimi kumzuia. Mimi wakuzuia wewe. Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja wewe
Bro, bro, ungesubiri kwanza tu.
Unakosea bwana.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuata nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuata nini?
Msosi huyo anakuwekea mapochopocho manini.
Ah, kule unaenda.
Wema si hapo, Wema na kwangu na
Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafanya chakula.
ah, huko kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana, twende vizuri bana.
Ah, ngoja.
Wewe
Kaa. Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
twende chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Niletee maji, kalete soda.
Naupeleka kwa Wema ukae.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini?
Njoo njoo.
Ndugu yangu unaishi. Umepoa!
Ah.
Watu umepoa!
Takupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi.
Acha usi.
Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha usi.
Ah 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 ah.
Whozu, acha kumaindi vitu vidogo bwana kulikodi.
Tosha bana, sikumind bana, tuwe busara basi Mwijaku bana, makelele manini.
Acha kulikodi, kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Nenda nenda. Mletee maji.
Awe na adabu, anazuia mimi.
Mletee maji hapo.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi soda.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kumbea nije hapa nijimwamba fai.
Oh. Ndo nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipwi na mtu. Halelewi. Halelewi. Full stop.
Wewe ndo umemleta huyo.
Mwenye nimekuja nipe simu yangu.